So hii ni freestyle video ambayo tutaangalia ni jinsi gani ya kucheza na material kidogo upande wa Cycles ndani ya Blender. So hapa hivi kama unavyoona Blender nimeifungua, alafu nimeweka vichwa vya Susan Monkey huyu tayari hapa juu. Ninachofanya ni kwamba natakiwa tu engine unayoitumia iwe Cycles kwa sababu ndio tunaenda kuitumia, tunaenda kuisoma. And then alafu tutengeneze hii window yetu iwe vizuri. Kwa na drag ya chini iwe hapa hivi niwe na space ambapo nitaibadilisha iende kuwa shader editor. Alafu hapa hivi nipo katika camera and then hapa hivi kuna plane na hao vijana Susan Monkey watatu hapo. Sasa ninapokuwa katika hii render view ambayo ni ya viewport ndani ya Blender, inanionyesha kwamba kuna vitu lakini ni gray katika gray material. Ni kwa sababu sija add material katika hivi vichwa hivi. Na tulisema kwamba unaweza uka add material either ukiwa katika huu uwanja huu ambao unatumia node ukaklik hapa new, au ukija huku kwenye properties ya material ukaklik hapa kwenye material alafu ukaklik hii hapa new. Kwa hiyo hii new na hii new zote zinafanana. Let's say nimeclick hii hapa new. Baada ya ku add new, manake ile object ndio ichagua, in this case ni huyu monkey wa hapa katikati huyu, manake hayo material ndio nimeenda kuya add kwa huyo Susan Monkey, ambapo material yenyewe ndio haya hapa. Hapa juu kuna preview ambapo vile yanavyoonekana kwamba ni rangi nyeupe, ambapo muonekano at least nakupa idea ya vile material uliyoongeza yanavyoonekana. Ukija hapa chini kuna hii surface hapa, ambapo katika surface kuna hii hapa Principled BSDF, jina refu kabisa hiyo, ambapo hii ni aina ya node algorithm tunayoitumia sasa hivi. Unaweza ukabadilisha, lakini for now to stick kwanza na hii hapa Principled BSDF. And then hapa chini kuna GGX, hii ni, I mean, hii hapa ni node, sorry. Hapa ndio algorithm tofauti, yani kuna hii GGX na kuna hii hapa multiscatter GGX. I don't know, mimi sijawahi kubadilisha hapo kiukweli. Labda kama vile unaenda kwenye masuala ya kupaint gari na nini, vitu vile ambavyo ni very realistic, ndio inatakiwa ufanye experiment based on test ya mteja. So far upande huu wa node unaoona kama base color, sijui subsurface scattering hapa, kuna hii hapa subsurface radius, kuna hii hapa subsurface color, zote hizi zinafanana na huu upande. Na chochote ambacho unaweza ukakifanya hapa vile vile unaweza ukakifanya hapa, ila tu kwa sababu hapa huwa kidogo papo organized, unaweza ukafanya kwa uhuru zaidi, alafu panaeleweka zaidi, na unaweza ukafanya kwa ukubwa zaidi. Na ndio maana huwaga ni ngumu sana kama unatengeneza kitu ambacho ni complex sana ukatumia hapa. So yeah, baada ya kuadd hii node hapa na kichwa changu cha monkey ndio huyu hapa, ina maana naweza nikatengeneza jina kwamba material haya ni 8 labda mid mink hivyo, alafu jina hilo, na kama unavyoona nimerename hapa na hapa hivi tayari pamejirename na hapa hivi, na unaweza ukarename hapa hapa au hapa, uka double click and then ukaandika jina lako hapo, same hapo. So wote tunajua kwamba unaweza ukachange color, wote tunajua hivyo, lakini ili upreview vizuri nini unachokifanya ni muhimu wewe una light ndani ya scene yako. Kwa hiyo hapa nitaenda ku add basic light, sunlight ambayo itakuwa hapa juu, ambapo nikiclick shade hapa naweza nikabadilisha vile vile muonekano wa mwanga. Kwa mfano nikiongeza intensity ya 100 na kitu, unaona mpaka inaunguza, yani jua kali mpaka anika mahindi yanaiva. Okay, naweka hapa level 2, yani strength ya 2, alafu na shift D na tengeneza copy ya hiyo na rotate ili tuikae hapa, alafu naenda kusema huku kwenye sun, kwenye hii hapa light properties menu, naenda kwenye sun hapa na turn off shadow ili hii ni moja isitengeneze shadow. So yeah, hapa tunaweza tukaendelea sasa. Ninataka nikuonyeshe ni jinsi gani unaweza ukatengeneza material ya glass. Kwa mfano hii Principled BSDF yenyewe kama yenyewe, ukija huku chini unakuta kuna hii hapa transmission. Hii transmission ukiturn on inatengeneza material kama ya glass, lakini tuwe wa kweli na niwe mkweli kwamba material ya glass yanayotengenezwa na hii node huwa sio mazuri sana. Kwa maana yake kipindi unatengeneza glass, basi huwaga situmii haya material, Na nikifuta hapo unaona kwamba imerudi black kwa sababu material output ipo peke yake, haina kitu chochote cha kudefine ili itengeneze output. So na shift A tena, afu naenda ku add zile zote ni shader. Kwa hapa kwenye shader naenda ku add shader inayoitwa glass yenyewe ambayo ni hii hapa, na i connect hii BSDF na i connect kwenye surface hapa. Baada ya kuiconnect kwenye surface, unaona tayari huyu monkey wangu ameongeza material ya glass, kama unaweza ukaona, yani material ya glass ya hapo. Hii hapa ya chini, ngoja niweke iwe black ili tuone vitu vyetu kwa uzuri zaidi. I like black nadhani, sijui kwa nini waga background mara nyingi waga napendaga ziwe black black black. Anyway, yeah, so monkey wetu huyu tayari ana material ya glass, lakini haya material ya glass sawa, unaweza ukaishia hapa ni glass. Hata katika ile taa yetu tunayoitengeneza, kipindi tunatengeneza ile holder ya nje, tutatengeneza material ya glass ambapo tutaishia hapa, hatutaenda more. Lakini ili upate material ya glass mazuri ambayo yanapitisha mwanga na nini na vitu vingine vingine ambapo Blender ina respond vizuri na yawe realistic, unaenda shift A tena uadd vitu ambavyo vitaenda kuisaidia. Naenda kuadd shader nyingine ambayo itakuwa ni shader ya transparent. Hii ni kwa sababu material ya glass ya Blender transparent yake huwaga sio nzuri kwenye kupitisha mwanga na kivuli. Waga kuna vitu fulani vinazaliwa pale vinakuwa sio vizuri sana. Kwa hiyo ukiadd transparent shader ambayo ni node tu ambayo ukiconnect peke yake hapa kwenye surface inaonyesha ni transparent, yani kwamba transparent nothing you can see, yani yeah, yani sawa sawa na kioo kinachoonyesha upande wa kule. Kioo na chenyewe ni glass lakini ni transparent, you know the meaning of transparent. So yeah. So hapa hivi hizi shader mbili nataka nizicombine. So nita add shift A and then shader, nitakuja hapa kwenye shader afu nitasema mix shader kwa sababu nataka nizichanganye hizi shader mbili. Kwa hiyo hii mix shader inaniruhusu mimi nichanganye shader mbili tofauti. Ndio maana hapa inakwambia kunaweza uka plug shader ya kwanza na hapa chini uka plug shader ya pili. So hii shader ya kwanza na plug hapa na hii shader ya pili na plug hapa. Alafu hii shader output naenda ku plug kwenye surface huku ili tupate nje. Yani tutolee nje kitu ambacho tumekichanganya hapa. Na huu mchanganyiko hapa hivi una factor. Nikisema all the way to 1, manake hii shader ya chini ndo inachukuliwa, yani kwamba hii shader ya pili ndio inayohesabika kwa sababu nimeichanganya kwa level ya moja, yani kwa factor ya moja. Kwa maana hiyo hii ndio inayo, kama unavyoona ni transparent pekee ndio inayoonekana hapa. Na ikiwa 0, manake hii ya juu ndio inayoonekana peke yake, na ikiwa katikati 55, yani 50%, manake nusu ni ya chini na nusu ni ya juu, yani nusu ni glass na nusu ni transparent somehow. Lakini hapa hivi nataka tu plug kitu kingine tofauti ambacho kitafanya hii factor hii isiwe determined na hii percent yake hapa, ila iwe determined na kitu fulani. Pagumu hapo, lakini kalili, alafu utakuja tuelewe mambo baadaye. Nikisema shift A ninaweza ku add hii hapa input, yani kitu cha kuongeza input. Nakuja mpaka chini hapa nasema light path. Light path hii ni node ambayo ina output za kutosha, yani hapa kuna is camera ray, kuna is shadow ray, is diffuse na kadhalika huko chini. Sasa hapa hivi ninataka niambie hii node pale ambapo kuna kivuli, pale ambapo kuna kivuli ndio hii shader ya chini ifanye kazi, lakini kama hamna kivuli basi hii shader ya juu ndio ifanye kazi. Kwa hiyo nitachukua hii is shadow ray, hii hapa is shadow ray, ninakuja kuiplug hapa kwenye factor, sio factor, sorry. Ya kwenye factor nakuja kuiplug hii hapa is shadow ray. Basi hapo manake node yako ya glass material imeshakamilika. Ndio glass material mara nyingi huwaga tunazitengeneza hivyo ndani ya Blender. Okay, hapa hivi nime add glass kama glass ili iweze kuona na material yale yale ambayo tumeyatengeneza ya glass, yani haya hapa. Lakini nilichofanya ni kwamba huku nyuma ya glass nimemweka huyu Susan Monkey mwingine ambaye ni huyu huku, ili uone aina ya material ya glass ambayo ninayazungumzia na ile hata ile index of reflection Of reflection inayopatikana hapa. Hii index of reflection nadhani tuliangalia kama sikosei kwenye video zilizopita hizo. So ni ule mpindo wa glass unavyo react na mwanga na kitu ambacho kinamulikwa kule nyuma, I mean kinaonekana kule nyuma. So yeah, hiyo ni kuhusiana na glass na that's it about glass. Tukimchagua huyu Susan Monkey mwingine, tukisema tunatengeneza material ya chuma, basically unaweza ukaja tu hapa kwenye uka add new material, labda ukasema hii hapa ni chuma, metal, chuma. Afu baada ya kusema chuma, maana yake hapa hivi tulishaongea kwamba unatakiwa upatano ni metallic iwe on, yani iwe namba 1 metallic. Na kama unavyoona shader yako tayari imeleta impact hii, inaonekana kama chuma huku. Lakini angalia kitakachoonekana kama nikiturn off hii roughness, yani turn zero. Okay, duna ya Blender nimeweka material tofauti, yani nimeweka texture tofauti ili iweze kutuonyesha hichi chuma ambayo ina reflect, ambayo ni hii hapa, ni kama vile dunia ya 360, yani image ya 360. So ili tuweze kuona vizuri hichi chuma kinavyoonekana. So ukizoom na kuangalia baada ya kuweka hii roughness iwe all the way to zero, angalia kinachotokea. Chuma changu kinakuwa yani ni clean metal. Ni chuma ambacho ni kisafi kama vile inavyokuwa, kama vile almost kioo kabisa, lakini hichi ni chuma. Kwa roughness inavyoanza kupanda, ule uchuma ule ambao unafanana na kioo unaanza kupungua, na ukienda all the way to 7 kwa mfano, unakuwa umepunguza sana, lakini bado inakuwa haijabadilisha ule uchuma, bado kinakuwa kinahesabika ni chuma. And all the way to 1 inakuwa ni roughness hakuna kabisa, hamna mng'ao ina maana. Na sidhani kama kuna chuma ambacho haking'ai, hata kiwe kina kutu kitakuwa tu kina kamng'ao fulani hivi hata kidogo yani. So yeah, hii ndio jinsi gani ya kutengeneza material ya chuma in simple way. Lakini kama hutaki utumie hii node hii, unaweza uka cancel, yani uka delete, and then ukienda shift A uka add shader. Kuna hii shader inaitwa gloss. Hii shader inaitwa gloss, ni simple, kiplug hapa inakupa material kama vile ya chuma, na hii roughness hapa ukiturn all the way to 0 inakupa material ambayo yalitaka yafanane fanane kama yale, ingawa yani tofauti kidogo, lakini almost yanafanana na ile kule. Lakini na yenyewe ina all the way ni node moja ambayo inaweza ikafanya ikatengeneza material ya chuma kama unavyoona hivi, na ukacheza na hii roughness hapa. Tunaipenda ile principal BSDF kwa sababu principal node inabeba mambo mengi, yani unaweza tu ikawa ipo pale ukabadilisha 1 2 3 and then uka move on, lakini if you want to go deeper unaweza uka add material ya chuma vile ambavyo unataka wewe mwenyewe. So yeah. Huyu monkey wa mwisho na mwenyewe tunaweza tukaita kwamba tukampa material, lakini material ya huyu monkey huyu ni material ya kawaida ambayo ni kama vitu ambavyo vinatuzunguka ambavyo havina asili ya chuma. Kawaida ya unaweza uka add hii node kama nilivyoitaja hii principal, ambapo ukabadilisha rangi, uka add texture kama unataka na kadhalika. Lakini vile vile unaweza ukacheza na hii roughness hapa. Okay, Susan Monkey tunaitumia sasa hivi ni huyu kwa mwisho. Ukapunguza hii hapa roughness na yenyewe ikawa ina act kama mirror, lakini sio mirror kwa maana ya kioo kweli kweli, lakini hii roughness hii inaleta iwe inang'aa, huyo Susan Monkey wetu awe anang'aa au asing'ae, lakini sio kwa maana ya chuma. Lakini vile vile kama unataka kutumia hii principal node, unaweza ukai x out and then uka shift A uka add shader. Hii hapa inaitwa diffuse node hii hapa, ambapo moja kwa moja hapa hii BSDF ukaja kuiplug hapa kwenye surface and then you are done, ukawa umepata diffuse material katika monkey wako huyu hapa. Na hata nikibadilisha rangi, yeah, nikibadilisha rangi unaona ana respond tuna diffuse yake kama kawaida. Lakini sasa unapotaka uongeze mng'ao, ina maana hapa sasa ndio inatakiwa uanze sasa kuichanganya hii node na node nyingine. Kwa mfano hapa naweza nikasema shift A, nataka ni add na node nyingine ambayo itakuwa ni gloss. Niki add gloss hapa, afu nika shift A nika add tena shader, nikasema nataka nizimix hizi, nika add mix node. Na uzuri kwamba uki drop hii node hapa kwenye connection hapa ina Connect moja kwa moja yenyewe ya juu, afu na hii hapa ya chini uka connect hapa, maana yake shader ya gloss na hii hapa diffuse zimechanganyika kama unavyoona hapa. Ikija all the way to 1 inahesabika ya chini, lakini ikija all the way to 0 inahesabika ya juu peke yake, na 5% ambayo ni 0.5 inahesabika ya chini kidogo na ya juu kidogo, kama unavyoona imechukua rangi kidogo na ming'ao vile vile kidogo. Na hii node inaweza ikakupa fursa, yani mtindo huu unaweza ukakupa fursa ya wewe kutengeneza material ambayo ni very complex, yani very complex. Imagine kama unatengeneza sweta labda lenye vinyoya nyoya, au unatengeneza material ya let's say kitu chochote ambacho ni complex, ambapo complex ya kwanza waga ni kaa shader kidogo pale waga ni material ambayo waga ni complex kidogo, lakini ya vitu kama hivyo inabidi tuwe una creative freedom ya wewe kuweza ku customize node zile mwenyewe ili uweze kupata matokeo ya mwisho vizuri zaidi. So yeah, node ni za kufanyia tu mazoezi, na hapa hivi mimi katika hii listi nimefundisha tu sasa hapa kwenye shader, hizi shader node, na tumezigusa chache. Kwa mfano in this case tumegusa diffuse, kuna gloss na glass na ile principal, na hii principal BSDF ndio tulioigusa, lakini hizi zote hizi ni shader ambazo zinatumika kwa namna tofauti tofauti. Kila kitu bado kipo kwenye kamera hapa, lakini nimetoa world material kwa maana nimeweka black na nimeweka ni kama kuna giza fulani hivi kama unavyoweza kuona hapo, na hata huku hivi unaona kuna hawa Susan Monkey na glass yangu hapo inaonekana ipo gizani. Kuna option ya kuongeza taa ambao waga ni shift A, una add light and then una add taa, lakini ukishift A uka add mesh, kwa mfano labda uka add plane G Z nikaiweka hapa juu. Hii plane, maybe plane hauwezi ukaona sana, nika add no, nika add UV sphere afu nikaiweka hapa juu. Hii UV sphere hii tunaweza tukaitumia kama source of light vile vile. Nitakapo turn on material nikiwa nimeichagua hiyo, aja hii principal node hii hapa, huku chini huku hiyo ni yameandikwa emission. Hii emission maana ni source of light, yani yanaweza ikaproduce mwanga ukamulika kama vile taa. Na sasa hivi ni black. Black maana yake hakuna mwanga. Nikibadilisha hii rangi ije kuwa nyeupe kama hii, unaona tayari hii black, hii white inayotokea hapa kwenye huu mduara tayari umeshaanza kuleta reflections hapa pembeni na pamoja kwenye hichi kichwa cha Susan Monkey na glass yangu kidogo ishaanza kuonekana. Hii black nina uwezo wa kuongezea, yaani hii rangi naweza nikaiongezea, lakini hapa nakosa creative freedom, tunakuja pale pale. Kwa hiyo nitaifuta hii node alafu shift A, nitarudi pale pale kwenye shader, tuiangalie sasa. Hii hapa inaitwa emission. Niki add material emission hapa ambayo ni source of light, yani hii ni node ya source of light, yani ni mwanga. Nikaichukua hii emission nikai plug hapa kwenye surface, unaona kama vile tumeachieve kitu kile kile tulichokiachieve hapo awali na ile principal node. Lakini hapa hivi na strength, nikiongeza hii strength, unaona mwanga unakuwa kama kwamba haya material yanazidi kuproduce mwanga, na hata huku unaona kwamba kuna mwanga unazidi kuonekana na yeah, yani hivyo mwanga unazidi kuonekana. So tunaweza tukaenda all the way labda mpaka kwenye mitano huko, ukawa kwamba material ya hiyo mduara yamekuwa yanaproduce mwanga ambao unajitosheleza kabisa kama hivyo. Na unaweza ukabadilisha hata rangi ya mwanga wako kama kawaida, ukasema labda nataka uwe mwanga wa rangi fulani ya blue kama hivi, then ukapata material. So hii ndiyo njia vile vile tutakayoitumia katika kulight ile balbu yetu, kale kanyaya kale kandani kale utambi kale kanako produce light. Tutatumia node hii kwa ajili ya kutengeneza ile source of light, yani itengeneze mwanga katika scene yetu. Kwa ni material ambayo yatatusaidia kuyajua zaidi, lakini vile vile yatatusaidia katika hii project kabla hatujaimaliza. So that's it in this video. Thank you so much. Unaweza ukafanya material, usiogope node, chezea chezea tu, chezea hizi sasa hizi shader zina matumizi tofauti tofauti, zichezee kwa maana tofauti tofauti.
Lakini sasa zile ambazo nimekufundisha ziguse sana. Hizi zingine hizi unakuta kama volume, achana nazo hizi, kama kwa sababu tutakuja kuziangalia huko mbeleni. Ya unaweza ukazigusa, lakini zisikuchanganye sana kwa sasa hivi, ndio ninachomaanisha, lakini unaweza usiziguse, nisikupe limitation hapo.